Zinaingia mingi mingi.
Message mbili tayari zimeingia. Beka umetuma, sio? Na mbona umekasirika mami?
Naona hapa. Oh, unajua kuna messages pia za kazi zilikuwa zinaingia hapo kidogo.
Sijui kama niko allowed ku
For the sake of our audience and fans.
Aya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4.
Right, so ladies and gentlemen, kuna jambo ambalo limekuwa likitusumbua kwa muda ambao ni mrefu tena zaidi. Tuko hapa, tumetoka maeneo fulani yanajulikana kama Kisii Town, maeneo ya Cooperative Bank. Mrembo hapa ameenda ka withdraw pesa yake, pesa ambayo inajulikana ni kama 40,000. Hatukuwa tunajua kwamba mtu hawezi withdraw kiwango kikubwa cha hela sababu ya limit. Alikuwa amefanya setting ambayo ina limit ku withdraw a lot of cash. Hapo ni kwa ATM, lakini akaamua kufanya mobile banking. Sijui receipt ya kwanza nani alikuwa ameibeba?
inaweza kuwa iko kwa gari.
Umeacha kwa gari? Mbona hamjaleta hapa? Unajua ni vizuri tuonyeshane. Kuna mtu akona receipt? Are you sure mali ile yako ama imepotea? Kama imepotea ni sawa.
Sijui kama nime acha ni
Iko kwa gari, iko kwa gari.
Alright, for those ones wenye wameangalia hii video ya kwanza ambayo imecheza hapo awali ni kwamba tuliingia kwenye benki, tukaingia pale. Unajua hapo huwezi enda kurecord because of security purposes. Huwezi record ATM machine uki withdraw. Hapa si majusi, ni ukweli. Kidogo kidogo utasikia 999 hicho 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 hapo nje, alafu kisha baadaye daktari tena aanze kusaidia kutoa ndani, sababu ako na miujiza ambayo naweza atafanya mambo mengi. Namaanisha vipi? Hela iko hapa 40,000, na hela ambayo imebaki ni 260,000 Kenya shillings. Okay? So we want to count the 40,000 from one and only Becca. A hand over to Daktari. Nope, let me not say that because nataka daktari atupange. Si hapo iko sawa, director?
Yeah.
Acha tuongee na simu kwanza, labda ni amana. Daktari uona asiape bana. Anaweza tuwekea alamu hapo aende aenzake huyu.
Ah, hiyo msituke nayo.
Wacha tungoje tu. Wacha tungoje.
Yeah.
EUGINE, semaje ndugu yangu?
Iko poa sana.
Naona kafuraha kameanza kurudi kwa uso kidogo ama
Hata nakunywa maji bana.
Mambo fresh kabisa.
Si unajua uhai ndio tunaongeza kidogo hapa hivi na pale.
No.
Oh, ulikuwa umekunywa chai bro?
Sorry?
Ulikunywa chai?
Nimekunywa kunywa hapa, mambo fresh, tumbo limejaa kabisa.
Sawa.
Kuvula eh?
Niko vulai. Niko vulai. Mbebulai. Niko mbebulai.
Eugene kama amepata.
Sisi ni kama imepotea kidogo.
Alright, umeipata sio? Ni ile ya limit. It's well for us, najua kuonyesha mafans ndiposa waweze kuelewa mambo yamefanyika kwa njia ipi ile. Ya withdrawal ya kwanza haku request receipt.
hiyo sikupata.
So nikamwambia ya pili afanye nini?
Eh.
Atuonyeshe. So guys, director njoo hapa. This is Cooperative Bank of Kenya, tarehe ndizo hizo.
Hata leo tumewapiga leo advert inafaa tulipe.
Tarehe ndio hii 2024 mwezi wa 8 tarehe 11 saa 9:44 sekunde 48 0318 Kisii East Branch, Kisii East Branch ATM 461. Mulika hapa director.
Iko sawa kabisa, kila kitu iko sawa.
Ndio hiyo account number yake. Alafu akamwambia amount exceeds withdrawal limit. Approval code ndio hiyo. Decline reason 121. So guys, this is the exact thing that happened. We're back here because she can do online transaction, that is mobile banking. Si ni kweli? So daktari, sijui utatuelekeza kivipi? Unajua ni vizuri tuambie kama ni nani anashika hizo hela ndiposa tujue mambo yatakuwaje. Si ni kweli?
Okay, nilikuwa nauliza kwanza hii hela ya kwanza imeshatumwa kwa simu
Haijatumwa ila nataka kufanya transaction just now.
just now. Okay. Na hii 40 ile peka ndiyo ako nayo.
I hope kila kitu itakuwa fresh kabisa, tutaconfirm mafans, tuonyeshe kweli daktari amefanya kazi yake, na msije mkaona alikuwa amelalisha kwenye kazi. Aliwaelezea kwa ile video ya kwanza, kwa wale labda hawakuangalia, ya kwamba Becca alienda akadanganywa na msichana mwingine pale, wakaenda kwa mtu ambaye Anajua mambo ya kiuganga uganga hivi kwenda kumsaidia, lakini sijui kulienda vipi, daktari akatuambia kwamba tusiendelee na hiyo mambo for the meantime. Director naona hajazoea Kisii, anajua anajinusanusa pale kidogo, lakini najua ni hali fresh, mazingira mazuri pale ya kukimbia hapa na pale. Right, sijui kama uko tayari ndo daktari tueleze.
Rebecca, mambo.
Mm. Poa.
Unajua msichana wangu.
Niko poa.
Mbona sasa hivi unaongea ukiwa sauti yako iko chini kidogo?
Hivyo ndio naongeanga.
Okay. So leo nilikuwa nimehakikiza leo hii jambo tunaimaliza na Eugene atapata mali yake, kila kitu itakuwa sawa. So sina muda mwingi wa kuwaheka hapa ama ya kuongea mambo mingi. So nataka Rebecca alete hiyo pesa tuihesabu hapa. Ataleta, nitapatia tu Vande Gideon.
Right, director, for the meantime, let me talk to my great and beautiful fans. Msije mkaangalia nimekuwa nikicheza mpira hapa na pale, ni maeneo ya Kislanda. Msije mkasema oh, PL anakaa handsome, anakaa soft. Mimi ni bibi na bwanake Angie. Alright, so guys, I'm so happy by the way. Ni jambo ambalo limekuwa likitusumbua kwa muda ambao ni mrefu tena zaidi. Let me tell you this. Director njoo hapa. Director njoo hapa. Nawaibia tu siri. Guys, wewe uko na shida na uko maeneo gani? Niandikie ujumbe kwa WhatsApp kwa hiyo namba ambayo iko hapo chini. Mimi naitwa PL. Niandikie jina lako, niambie unatoka wapi. Nikitumia daktari namba yako atakushughulikia vizuri. Ama nikitumia namba yake unampigia anakushughulikia vizuri tena zaidi. So guys, maze, hii si kitu cha kubahatisha. Yeye ni mtu ambaye amesaidia watu wengi na si sasa hivi amesaidia. It's only that unajua kuna watu ambao labda hawataki kuwekwa kwenye video. Daktari akiwasaidia wanasema namba yangu daktari naomba ifanyiwe privately. Kwanza most of the people wenye wako majuu, wenye wako overseas, I swear wananiambianga usionyeshe mambo yetu. Na mimi ni mtu ambaye niko na respect. Naona nikiwa na respect siwezi taka kitu chochote kifanyike kama umenikataza. I observe a lot of privacy. Like mimi ni mtu ambaye niko na akili timamu, siwezi kosea mtu kulingana na matarajio yake pale. Mimi nafanya vile ambavyo umeniagiza. Lakini ukiniambia pia mimi nikiamua kuja kusurprise daktari amenisaidia hii hapa na pale, si nitakubali. Alright? So kama kuna shida, reach me out kwa hiyo namba. Alafu atakuwa ni fresh tena zaidi. Siri umeipata? Siri umeipata? Ukombozi umeipata, sio?
Akisha tuma message na pesa.
Haya, we are back here, Mr. Eugene. Let us concentrate. So I was talking to my great fans. Unajua wasingekuwa ni wao, tungekuwa mahali ambapo tumefanya nini director?
Tuko sahihi.
Tumefika. Is that okay? So guys, unajua kila jambo lazima umweke Mwenyezi Mungu mbele. So on a very special note, ningependa kuinvite one and only Dr. Mkali here atufanyie maombi kisha baadaye tujue mambo itakuwaje. Ningependa kuwasihi jamani, tusimame sisi sote kwa pamoja, daktari atuombee, alafu natakuwa ni fresh tena zaidi, sio? Alright.
Okay. Tufunge macho na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tumekuja mbele zako. Ni jioni njema Papa, angalia umetulinda kutoka siku iliyoanza Papa, na tumefika jioni ya leo Baba. Angalia Baba, tumefika masaa kama hii Baba. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Ebeneza Baba. Umetuona na umetuangalia vizuri Baba, sisi ni watu wenye dhambi Baba, lakini tumekuja mbele zako, tumetubu mbele ya macho yako Baba. Baba, hii jioni ya leo Baba, nimeleta vijana wangu kwa mikono yako Baba. Mungu wangu, leo hii Eugene anaenda kupata haki yake Baba, na Mungu naweka kwa mikono yako Baba, waweze kuwabariki na wainue Mungu wangu. Uangalie Baba mahali wanapopitia mazida Baba, ukaweze kuwabariki na ukaweze kuwainua Mungu wangu. Baba, nimekuja mbele yako nikiomba haya machache katika jina la Yesu aliye mkombozi.
Amen. Right. Thank you, Dr. Mkali, for the wonderful and wonderful prayers. So you can initiate the program. Tuambie tunafaa kufanya jambo lipi.
So vile mnavyojua, sasa hivi tunataka tupatie Rebecca nafasi akaweze kutumia ndugu yangu pesa huko, ndio kiza akishamaliza kutuma pesa, alafu ndio amhesabie hiyo pesa ako nayo kazi ya mkono. So Rebecca utaweza kumtumia Ndio ama acha tuanze na hii kwanza, ulete tu confirm, nipatie Avande Gidi hapa confirm, ndio tupatie Eugene. So mimi unapatiaje haraka hivi kama usikii mzuri ukipatiana hii pesa?
Nasikia poa.
Kama unasikia poa, hebu nyoshea mkono hivi. Nyorosa tu mzuri, usichekelee mimi yangu mahali. Okay. Gideon, hebu tuconfirm hii pesa ni ngapi?
So inasemekana hii ni ngapi?
Ni 40K.
Hesabu moja moja ukiweka kwenye meza for the sake of our audience and fans.
Aya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sawa, zote ni hizi zote ni 40.
Usisika hivyo, acha sika hivyo tu.
Ni 40,000 confirmed, right?
Yeah, hizo ni 40,000.
So Gideon amesha confirm ni imefika 40. So hii ni 10 na hii ni 10 na hii ni 10.
Yeah, ingine ni 10.
So hii pesa yote ya Eugene. Eugene,
Yes.
unajua sasa mimi mahali nimefika, nimeshahakikisha umepata kila kitu yako. Pesa yako ndio hii. Hii ni 40,000, na kuna pesa ingine bado unatumiwa kwa simu.
Sawa.
Sijui hapo mwanzo Brighton aliwaambia kuna limit ambayo alikuwa ameseti ingeweza kutoka yote.
Yeah.
So anakupatia kasi ya 40, hiyo ingine akutumia kwa simu.
Sawa.
So hii unataka uconfirm na wewe ama nikupatie tu?
Iko sawa kwa sababu afisa alikuwa amehesabu.
Okay, mimi sina budi ya kukuambia tena uconfirm. So pesa yenyewe ndio hii. Unajua wanasemanga kupatia mtu na mkono mbaya utakuwa umemwanzia na pati mbaya.
Yeah.
So kijana wangu mimi nimefight. Ukiwa na swali yoyote kabla mimi sijaenda utaniuliza na nika hapa mimi nitakusaidia.
Yeah. Sawa.
So tayari balance imebaki 260.
260,000 Kenyan shillings.
So
I think maybe anaendelea kufanya transaction. Becca, is everything okay?
Yeah.
Kama umetransact tafadhali naomba unionyeshe message. I confirm na Mr. Eugene angalie kwenye message yake M-Pesa kama kweli pesa imeingia ama ni kama ni account ya ama ni benki, tujue kama imeingia. Is everything okay, Mr. Eugene?
Yeah, nilikuwa nimeona,
hebu Eugene tuonyeshe kama pesa imeingia.
unajua messages hapo zinaingia mingi mingi.
Message mbili tayari zimeingia. Becca umetuma, sio?
Mhm.
Na mbona umekasirika mami?
Naona hapa, unajua kuna messages pia za kazi zilikuwa zimeingia hapo kidogo.
Sijakasirika.
Sijui kama niko allowed kuionyesha ama
Haina shida, haina shida.
Ndo hii?
Hapa kuna M-Pesa hapa.
Ndo hii M-Pesa. Mara ya kwanza ametuma, sijui director kama unaona. Oh, iko sawa. Inaonekana?
bado. Acha nijaribu kidogo tu
Iko focus. Hebu nikusaidie director wangu.
Ni light ya simu hapo.
Light iko sawa.
Ngezima hii light yangu ya nini? Naweza zima ikiwa na shoot.
Okay, itawezekana kweli?
Haiwezi, imeonekana.
Inaonekana. Imeonekana.
Sawa.
Ya kwanza ndio hiyo. Rebecca Keribu. I think ni hiyo umeona ni pesa ambayo ni 150, ingine ni 110,000 Kenya shillings. M-Pesa balance imefika ngapi? 350. Right. Thank you Becca for this wonderful job. Umeconfirm kama hela yako iko sawa bro?
Yeah, iko sawa. Sababu hakuna message nyingine yoyote.
Kuna message nyingine.
Yeah.
Hizi zingine ni za kazi kidogo kidogo tu.
Na M-Pesa balance kila kitu.
Yeah, M-Pesa balance iko sawa.
Beka, naomba unisaidie simu yako ni delete the original message ndo labda asiende kupigia Safaricom kama tumetoka hapa.
Ndio hiyo bana.
Nisaidie simu. Naona hii simu ndo Beka alikuwa nayo. Asha delete mwenyewe. Asha delete.
Nilikuwa naomba tu kama naweza weka pia yeye kwa banki ama nini.
Hmm?
Hiyo pesa isije iweke kwa
Transfer your pesa, bro.
Oh, niweke kwa bank direct.
banki ni mshwari.
Actually, I think the best place tunaweza nini.
Anyway, Becca, thank you for the wonderful job. Sawa.
So Mr. Brighton,
Makasiriko yaishi. Sasa, ladies and gentlemen, I think my work is done. Becca, mimi sina ubaya na huyu mrembo anaitwa Becca. Huyu ni bibi ya Eugene. Kama wataamua kusolve mambo yao baadaye, wapendane, waendeleze maisha, I'm not in. As long as tumewasanitize, Eugene amepata haki yake. Unajua there is always chance and opportunity ya mtu kufanya nini? Kujirekebisha, si ni kweli? And if Mr. Eugene, kama unaweza kuwa na ule uwezo ama ile roho ya kutaka kusamehe Becca awe mpenzi wako, sababu umesikia hata yule jamaa ambaye alikuja naye pale hakuwa bwanake, hakuwa boyfriend yake, alikuwa ni mtu amepewa 110 Kenya shillings. Oh, 110, 100, 100,000.
100 100 100,000.
Yeah.
Yeah, 100,000. Alikuwa amepewa ndo jamaa kuja kuonekana akidanganya. I think the reason why alikuwa anafanya hivyo ni mapenzi. Unajua alikuwa anataka kufilisha jamaa wetu ndo labda give up na mali. So, Becca, nakuuliza hilo swali na naomba unijibu in a sincere way. Unapenda Eugene? Haumpendi. Eugene, unapenda Becca?
Kwa sahii haiwezi kuwa rasmi, haitakubali.
Alright, wacha tuwapee time. Waende wazungumze. Kisha baadaye wakikubaliana, mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Mimi niko hapa. Daktari njoo. Daktari njoo. Yaani nimekuja kumalizia mambo Kisiland. Daktari njoo. Na sasa hivi unajua ni giza, giza imeingia.
Toka asubuhi tumekuwa kazi manze mpaka saa hii usiku.
Thank you daktari.
mimi nashukuru na
Hebu ongea na mafans wako wenye wanakudhamini zaidi ya zaidi.
wewe mwenyewe unajua hii ndio kazi yangu. Na wakati nilipoingia hapa asubuhi niliwaambia na wakisia leo hii kila kitu itakuwa sawa.
Wako sawa.
Watu ambao mmeangalia mimi kazi yangu mimi nafanyanga huwa kama na wewe uko na shida unataka usaidizi, ingia hapo kwa YouTube ya channel ya Brighton, angalia hiyo namba ameweka hapo, link yeye atakupatia namba yangu na mimi nitakusaidia. Hata kama uko Amerika, uko wapi, uko Saudi, uko mahali popote huko, mimi nitakusaidia. Na nitakusaidia time umeniambia shida yako ni gani, na mimi nitakwambia hiyo shida nitaweza kukusaidia, fanya hivi na hivi na wewe utakuwa sawa.
Right. Director, do you have something to say, bro?
Ah, mimi niko na furaha manze. Mimi niko na furaha. Na nashukuru.
Lakini leo nataka uwe mfupi na maneno.
Kabisa. Bana siku hizi hata sitaki kuongea, mafano alilalamika sana. Mimi nimefurahia manze, like kwa kazi mzuri daktari. Nimeshukuru sana. Unajua umeacha kazi mingi sana kuja kutusaidia. Tumeshukuru sana. Unajua Eugene amekuwa ameteseka sana manze, lakini kwa siku ya leo anaenda kulala na furaha. Najua leo anaenda kulala vizuri sana. Guys, mimi sina story mingi ya kuongea. Kama atafeel kurudiana hivyo tu, mimi sina mambo mingi ya kuongea. Rudi kwa kazi yako, malizie. Na nashukuru sana.
Guys, we also have Mr. X Gideon. Alishindwa kutrack kabisa. Alishindwa kutrack. Lakini daktari akafanya mambo. Uko na jambo la kusema?
Kuna pahali ikifika, ukiamua utumii simu huwezi patikana.
So ni kama
So hata nyinyi mnaelewa hiyo situation. Simu yake atumia haja register laini na any ID yake nini. So ilikuwa hivyo, lakini uzuri daktari alikuja na akaingilia. After nimemuelezea huyu madamu imekuwa hivi na hivi na hivi, akatuambia hiyo ni kitu kidogo, atashughulikia hiyo kesi. Na after all, si matunda ndio hiyo. Mi niko na furaha, mi niko na furaha sababu Beka nini jamaa wetu amepata haki yake.
Au sio?
At least saa hii tuko na nini, nao mafans walikuwa nini, kwa nini nini story mingi, but
Mejaa anaenda.
So story yake imeisha hivyo. Yeye amesema yeye story na Eugene hataki. Of which Eugene.
Also nasema namalizia mambo fulani pale.
Wanafanya mambo yao. So guys, we are so happy. Let me say I'm going back to Kanairo, au sio? Until next time in the next video, ensure you subscribe to the 200,000 subscribers. I love more to fresh. Cheki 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 tena zaidi.
Zaidi.
For now, until next time in the next video.
Bye bye.
Bye bye.